Dad, babangu Daddy J, nikamwambia mimi nimewekwa kwa kikao na ni kama sitakuwa naenda kanisani. Akaniambia usiwache Mungu, kazana na maombi, endelea na huduma yako kanisani. Akanipa moyo, nikaendelea, nikasema siwache Mungu na lazima tutaenda kanisani. Kulikuwa kumenunuliwa mbuzi za sherehe, sherehe tu za kwao. Tukawa tunaomba, mbuzi wakapotea. Mbuzi kupotea, kwanza walitumana wakuje kwa boma yangu watafute hizo mbuzi. Sijui walisikia vipi ama waliona vipi, lakini walitumana kwangu mbuzi waangaliwe kama walikuja kwangu, lakini hawakuwa kwangu. Nikawa mgonjwa wakati kama huu. Nilianza kuwa mgonjwa Novemba 18. Nikaenda hospitali, private hospital, nikatumia pesa karibu 25,000. Wakanipima kila kitu, wakasema hauna shida yoyote. Nikapewa madawa, nikarudi nyumbani, nikawa natumia zile dawa, bado nasikia vibaya, kisunzi, sina nguvu, sina appetite, silali, mwili unauma everywhere. Nikarudi hospitali nyingine sasa ya government level 5. Nikaenda wakanipima, wakaniambia tunaona ni kama pelvic yako iko inflated. Nikaongezewa dawa, sasa pelvic yangu iko inflated, wakanipatia dawa zingine na wakaniambia lakini usiache zile dawa ulipatiwa before, kunywa hizo na ukunywe hizi. Sasa tuko the second week of November na kunywa dawa aina 12 tofauti. Ai, bado sisikii vizuri, mwili unasumbua. Ilikuwa on a Sunday, Saturday yake kwanza nikaenda chama mbali na kwangu, mahali ya kama 1 hour drive. Nikiwa njiani nikasikia nahitaji sukari sana. Nikatoka kwa gari nikaingia supermarket nikanunua ice cream. Nikakula hiyo ice cream, tukadrive mpaka mahali tulikuwa tunafika chama. Nikashindwa hata kukula, kuongea, nikawa tu siko sawa. Nikashinda kwa chama, jioni nikarudi home. Kufika nyumbani, kuna vitu nilivuka tu kwa mlango, niliona ni kama tu siafu, nikaona tu kama siafu wengi, mimi nikawavuka nikaingia kwangu. We, sikulala, nilianza kuumwa na mbavu mpaka vidole hungenigusa.